Maandalizi haya ni kitu gani? Ili ujazwe Roho Mtakatifu unatakiwa kufanya nini? Maandalizi ya Pentekoste unatakiwa kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kufanya jambo hili moja ili ujazwe Roho Mtakatifu.
Moja.
Unatakiwa kufanya jambo moja, inaitwa kutubu, kwa kumaanisha kuacha dhambi. Toba. Toba. Nini? Toba. Matendo sura ya 3 mstari wa 19 anasema tubuni ili dhambi zenu zifutwe, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maandalizi ya kujazwa Roho Mtakatifu ni toba ya kweli. Kiingereza tunaita repentance, Kiyunani tunaita metanoia, Kiebrania tunaita shubi. Kigogo mnajua wenyewe mnahitaji.
Yeah.
Kigogo mnahitaji toba ya kweli, mnahitaji kigogo. Chigogo, twende Chigogo sasa. Ehe, inaitwaje? Hamjui.
Wigubiro wa kweli.
Eh?
Wigubiro wa kweli.
Mbona hapo inahitaji ninywe maji kwanza ndo niongee. Wigubiro?
Wa kweli.
Wigubiro.
Chigogo akutia wigubiro wa chene chene.
Wigubiro wa chini chini.
Wa chene chene.
Mimi ningesema wigubiro wa chini chini. Yaani chini chini. Haleluya. Wateule tuseme amina. Wateule tuseme amina. Toba ndiyo maandalizi. Hebu sema toba.
Toba.
Hebu sema tena toba.
Toba.
Rudia tena.
Toba.
Rudia tena.
Toba.
Toba ya kweli. Amen. Matendo 3:19. Matendo 3:19. Matendo anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Haya ndiyo yanaitwa maandalizi. Amen.
Amen.
Amen. Alipowapa hili agizo, kabla hawajaenda, nisikilize sasa, kabla hawajaenda, kabla hawajafanya nini?
Hawajaenda.
Hawajaenda kuhubiri, kuambia watu watubu dhambi, wamwamini Yesu. Akarudi akawaambia, msitoke kwenda kufanya hiyo kazi niliyoagiza, kwa sababu tatu. Kwa sababu ngapi?
Tatu.
Tatu. Naomba usiandike. Kwa nini Yesu aliwaambia wasitoke? Alitumia sababu tatu kuwakataza wasiende kuhubiri wala kufanya huduma bila kujazwa Pentekoste, bila kujazwa Roho Mtakatifu. Sababu ya kwanza, hawakujua kazi iliyokuwa mbele yao kwamba ilikuwa ni kazi kubwa kiasi gani. Hata hapa saa hizi wangapi wanaweza wakaona kazi kubwa iliyo mbele yetu? Nani anyoshe mkono? Unaweza kujua? Wachache wanaweza kujua, wengine hamjui. Lakini ipo kazi kubwa iliyo mbele yetu, kazi kubwa. Kwa hiyo anawaambia msitoke kwa sababu namba moja, hawakujua ukubwa wa kazi iliyokuwa mbele yao. Kazi ya Injili ni kubwa sana, na ina vita sana, na ina mapambano sana. Sasa ukubwa huo unahitaji Roho Mtakatifu.
Mtakatifu awe ndani ya kila mwamini, kila mshirika, ili aweze kuifanya kazi hiyo kwa ukubwa unaotakiwa.
Amina.
Sasa hawa wanafunzi hawakujua kazi ilivyokuwa kubwa. Wanaambiwa nendeni ulimwenguni mote. Unaona hiyo kazi, waende ulimwengu mzima, ni kazi ndogo?
Kazi kubwa sana.
Waende ulimwenguni kote, ni kazi ndogo?
Kazi
Wewe sasa hivi nikikwambia tembea Tanzania nzima ukihubiri Injili, Tanzania tu, nitakuwa nimekupa kazi ndogo?
ni kazi kubwa sana.
Au Dodoma yote ina vijiji vingapi? Unajua Dodoma yote vijiji zaidi ya 3,000. Utembee kila kijiji ukihubiri Injili, vijiji zaidi ya 3,000, waambie watu habari za Yesu. Kwa hiyo hawakujua kazi ilivyokuwa kubwa. Hiyo ndiyo ilikuwa sababu ya kwanza. Sababu ya pili, hawakujua ugumu wa kazi. Ugumu wa nini? Wa kazi ilivyokuwa inagharimu maisha yao hata kufa. Kazi ya Injili imebeba pia mauti. Watu wanaweza wakakuua. Nimeshuhudia wachungaji wangu ambao tumetumika nao kanisa la EAGT, wengi wameuawa kwa kazi ya Injili. Alikuwepo mzee mmoja Ayubu Antora pale Nyamisisi kule nyumbani kwetu Butiama, aliuawa na mshirika wake kwa kazi ya Injili. Askofu wangu pale Musoma mjini ameuawa. Watu wengi wameuawa. Kazi ya Injili ni ngumu, inagharimu maisha. Sasa bila Roho hutaweza. Hata mimi nimepitia mitihani minne ya kuuawa. Bila Roho mimi nisingekuwepo. Bila Roho nisingekuwepo. Kuna wakati mtu mmoja aliweka chakula, ameweka sumu. Roho Mtakatifu aliye ndani akanizuia kula, nikaacha kula. Tulikosana na yule mtu mpaka leo. Mwingine akanitumia nauli, akasema, baba mchungaji, ninaumwa, njoo niombee. Akatuma nauli 50,000. Sehemu hiyo ya kwenda ni 5,000, wamekupunguzia 4,000, lakini akaweka 50,000. Roho Mtakatifu akanizuia kwenda. Roho huwa anazuia. Roho ndiye mlinzi wa maisha yetu. Kwa hiyo lazima uwe naye, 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 lazima uwe naye. Usipokuwa naye maisha yako ni mafupi. Sasa wanafunzi wameambiwa nenda Mtera, nenda Bagamoyo, nenda Dodoma, nenda Mwanza, nenda wapi, kila mahali nenda, lakini wanaambiwa tulieni, usiende. Na sababu ya kutokwenda wanaambiwa ugumu wa kazi na ukubwa wa kazi. Kazi inagharimu, na waliuawa, waliuawa wote, waliuawa kasoro mmoja, Mtume Yohana ndo hakuuawa. Wengine wote walioanza kuhubiri Injili waliuawa, wakatendewa mambo mabaya sana kwa kazi ya Injili. Usicheze na kazi ya Injili. Kazi ya Injili inagharimu maisha. Ili ni taarifa. Kwa hiyo kazi ya Injili ilikuwa ni ngumu, ndio maana wanaambiwa subirini mpate Roho Mtakatifu. Yeye akishakuja atahakikisha mko salama. Kwa hiyo kupokea Roho ni kuwa salama, ni kuwa salama, ni kuwa salama, ni kuwa salama, ni kuwa salama. Pokeeni Roho kwa jina la Yesu aliye hai na mkawe salama na watoto wenu. Ukishapokea Roho uko salama, hata kama wajipange vikao wakae, lakini bado Roho ataona vikao vyao na atavisambaratisha kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, Na Roho Mtakatifu, ni kweli utakuwa na vita sana, vita sana, mpaka wa nyumbani mwako watakukataa, mpaka wa karibu yako watakukataa, mpaka wazazi wako wanaweza kukukataa, hata mume wako anaweza kukukataa, hata mke wako anaweza kukukataa. Lakini pamoja na yote hayo, bado Yesu atasimama upande wako na utabaki salama. Pokeeni Roho muwe salama. Haleluya, haleluya. Mnanielewa wateule? Mnanielewa? Wangapi tuko pamoja? Roho ni mzuri, Roho ni mzuri, Roho ni mzuri, Roho ni mzuri. Matukio manne niliyopona ya kufa ni kwa sababu ya Roho. Lakini pia kuna huduma Roho Mtakatifu alinizuia kuifanya ambayo ni huduma ya kichungaji. Ni huduma kabisa ya kichungaji. Mchungaji yeyote anatakiwa afanye hiyo huduma, ila mimi Roho Mtakatifu alinizuia kuifanya. Kutembelea washirika. Huwa sitembelei washirika mpaka nitumwe na Mungu nipate kibali ndio nije kwako. Siji, Roho alishanizuia. Ila ukinikaribisha, naomba Mungu akinipa kibali nakuja. Lakini ushtukie tu mimi nagonga hodi, karibu nimekuja kukutembelea. Sitembeleaje mimi mtu? Na kutembelea ufanye. Una shida gani? Nilishazuiliwa. Na ni huduma ya kichungaji, na vyuo vya Biblia tunafundishwa kwamba unatakiwa kuwa karibu na washirika, hasa wachanga, maana wana vita. Wengine akiingia tu kanisani wanasema huyo mchungaji, hilo kanisa, wale watu. Kwa hiyo unatakiwa mtembelee walau kwa mwaka mmoja bila kumwacha, kwa mwaka mmoja. Lakini hii huduma mimi Roho Mtakatifu alinizuia, akasema usitembelee watu ovyo ovyo. Pima, mtu akikukaribisha, ingia kwenye maombi, niulize mimi, nikikupa kibali nenda, nikikuzuia mwambie sijapata kibali, mwambie tu kweli kwamba sijapata nini kibali. Sitembeleaji washirika mimi, sitembeleaji. Nilizuiliwa na Roho Mtakatifu. Sababu ya tatu ambayo waliambiwa wasitoke, wasubiri Roho Mtakatifu, hawakujua kazi itachukua muda gani. Kazi ya Mungu itachukua muda gani? Mtu akikuuliza swali, nitakuwepo hapa Mtera kwa muda gani? Unaweza kumjibu? You never know. Huwezi jua. Hawakujua kazi walio nayo itachukua muda gani. Hata mimi sijui nitahubiri miaka mingapi. Ni kweli bado ni kijana, ni kweli nina nguvu zote, ni kweli nimesoma, ni kweli nina maono makubwa, lakini I never know, sijui nitahubiri kwa muda wa miaka mingapi. I never know. Kwa hiyo inabidi niwe na dira. Roho Mtakatifu hawakujua kazi waliopewa itachukua muda gani. Ndio maana unatakiwa ukiingia kufanya kazi ya Mungu, fanya kama hautafanya tena, kwa sababu hujui utaondoka lini.